بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari pamoja na wafuatiliaji wengine wa vipindi hivi, karibuni katika mfululizo wa vipindi vyetu, tukiwa tunaelekea mwisho kabisa wa vipindi vyetu hivi katika fani ya fiqh. Leo katika kipindi chetu tutaangalia juu ya wajibu wanaoongozwa kwa kiongozi katika dola ya Kiislamu. Jambo la kwanza ambalo limeainishwa ni kumtii kiongozi katika yote yasiyokuwa ya kumwasi Allah, na jambo la pili ni kutokumpinga kiongozi aliyechaguliwa kwa kufuata taratibu halali, na kumpinga kwake ni uasi. Mtu wa namna hii anastahiki kuuawa kama hadithi ya Urfa na kunukuliwa na Muslim. Jambo la tatu, Waislamu wamekatazwa kuwachagua wanawake na watoto kuchukua nafasi ya uongozi wa juu katika jamii, kama ambavyo Abubakar radhiallahu anhu ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari kuwa wageni wamemfanya binti mfalme kuwa kiongozi wao, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa walikuwa ni Waajemi. Waajemi wamemfanya binti mfalme kuwa kiongozi wao. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawafanikiwi kamwe wanaomchagua mwanamke kuwa kiongozi wao. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajibu wa kiongozi katika dola ya Kiislamu ni kuzidisha uchamungu kwa swala za nawafil, funga za sunna, kutoa sadaka kwa wingi, kuomba dua na maghfira kwa wingi, kuzidisha kusoma Qurani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ili aweze kufanya kazi yake kwa weledi zaidi. Lakini jingine ni kuwa kiigizo cha tabia njema. Jambo la pili, wajibu wa kiongozi wa dola ya Kiislamu ni kuwa na huruma, awe mnyenyekevu, mpole, mwenye huruma, mwenye kuwapendelea lile analolipendelea katika nafsi yake wale anaowaongoza. Kwa nini? Kwa sababu uongozi ni mtihani kwake, kama alivyobainisha Mwenyezi Mungu katika sura ya 6 aya 165. Lakini nyingine ni wajibu wake kiongozi kuwa mwadilifu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, kuweni wenye kusimamia uadilifu, mtoe ushahidi kwa ajili ya Allah ijapokuwa ni juu ya nafsi zenu au wazazi wenu au jamaa zenu, akiwa tajiri au akiwa maskini. Lakini sifa nyingine au wajibu mwingine wa kiongozi wa dola ya Kiislamu ni kuwa mwenye subira, mvumilivu na mstahamilivu. Hebu tutazame sasa vyombo vya dola katika Uislamu. Jambo la kwanza, tuna jeshi la polisi ambayo kazi yake ni kuamrisha mema na kukataza maovu. La pili ni kuwakamata wale wote wanaofanya wahalifu kama vile ambavyo imeelezwa katika Qurani, na wawepo katika ninyi watu wanaolingania heri na wanaoamrisha mema na kukataza maovu, hao ndio watakaotengenekewa. Sura ya 3 aya 104. Lakini vingine ni jeshi la magereza ambayo kazi yake kubwa ni kurekebisha tabia na mienendo ya wafungwa ili wawe wema na wenye kujutia tabia zao mbaya za awali. Lakini nyingine katika Uislamu, jambo la msingi la kuangalia ni demokrasia katika Uislamu. Katika Uislamu mamlaka yote ni ya Allah peke yake. Viongozi na raia wanatakiwa wajisalimishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna sera ya wengi wape katika mambo ambayo tayari Qur'ani na Sunna vimebainisha hukumu yake. Sasa hebu tuangalie tofauti ya serikali ya Kiislamu na ile ya kidemokrasia. Tofauti kati ya serikali ya Kiislamu na ile ya kidemokrasia. Serikali ya Kiislamu, watu wote wako chini ya ufalme na utawala wa Allah na wao ni makhalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini serikali ya kidemokrasia, ufalme na utawala uko chini ya watu walio wengi ambao popular sovereignty.
Jambo la pili, tofauti kati ya dola ya Kiislamu au serikali ya Kiislamu na ile ya kidemokrasia ni kwamba itikadi na sheria zinatoka kwa Allah kupitia kwa mitume. Kila Muislamu anawajibika kufuata maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na hukumu kwa wote ni sawa. Kwa upande serikali ya kidemokrasia, itikadi, sheria na sera hutungwa na wananchi au wawakilishi wao katika bunge au kamati za vyama. Kiongozi wa juu wa nchi, yani rais, ana madaraka makubwa ya kuwa juu ya sheria. Jambo la tatu ambalo linatofautisha serikali ya Kiislamu na serikali ya kidemokrasia ni kwamba madhumuni ya dola ya Kiislamu ni kusimamisha ufalme wa Allah na kutafuta radhi zake. Lakini madhumuni ya serikali ya kidemokrasia ni kutosheleza mahitaji na matashi ya nafsi ya raia walio wengi. Ukiangalia serikali ya Kiislamu, dola ya Kiislamu iko chini ya mamlaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na huendesha mambo yake kwa kuchunga barabara mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Serikali ya kidemokrasia kwa upande wao, dola ya demokrasia ina mamlaka ya mwisho na uhuru wa kuendesha mambo bila kuwa na yeyote aliye juu yake. Hizi ni tofauti kubwa nne baina ya serikali ya Kiislamu na serikali ya kidemokrasia. Serikali ya Kiislamu ni ya kihalifa. Ukhalifa wa Allah ni ile hali ya kufanya kila jambo kwa kuzingatia mipaka iliyowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuendesha kila kipengele cha maisha ya hapa duniani. Mwanadamu ameumbwa ili awe khalifa wa Allah. Mwanadamu ameumbwa ili awe khalifa wa Allah. Na kuhusiana na usimamishaji wa haki katika dola ya Kiislamu ni kuwa lengo la dola ya Kiislamu ni kuhuisha, kudumisha na kuendeleza maadili mema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtaka mwanadamu ajipambe nayo, kuzuia na kukomesha maovu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha mwanadamu ajitenge nayo. Kwa hiyo ni madhumuni makubwa ya dola ya Kiislamu: kuhuisha, kudumisha, kuendeleza maadili mema na wakati huo huo kuzuia na kukomesha maovu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, kama pia ameyakataza, kama vile alivyoeleza katika sura ya 22 aya 41 kwamba wale ambao tukiwamakinisha, tukiwapa madaraka katika ardhi, husimamisha swala na wakatoa zaka na wakaamrisha yaliyo mema na wakakataza yaliyo mabaya, na marejeo ya mambo ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lazima kila wakati warejee kwamba ni yapi ambayo Allah ametuamrisha. Haki zimegawanyika katika mafungu makuu matatu. Kuna haki zinazostahili kila mwanadamu, kuna haki zinazostahili raia wa katika dola ya Kiislamu, lakini vile vile kuna haki zinazostahili wasio Waislamu katika dola ya Kiislamu. Kuhusiana na haki anazostahili kila mwanadamu, tunaona kwamba kuna kila mwanadamu ana haki ya kuishi, haitakiwi kubaguana kwa aina yoyote ile. Pili, kuna haki ya usalama wa maisha. Kila mwanadamu ana haki ya kuokolewa au kupata ulinzi, kama ambavyo Mwenyezi Mungu amebainisha katika sura ya 5 ya 32 kwamba na mwenye kumwacha mtu hai kumsaidia kuishi ni kama amewaacha wahai watu wote. Lakini vile vile kuna haki ya kuheshimu utoharifu wa wanawake. Mwenyezi Mungu anasema wala msikaribie zinaa, hakika hiyo ni uchafu na ni njia mbaya kabisa. Sura 17 ya 32. Zina ni kosa la jinai kwa mujibu wa Uislamu. Na nyingine ambayo inaainishwa hapo ni haki ya heshima. Kila mwanadamu anastahili kuheshimiwa. Lakini vingine ni haki ya uhuru. Mtu anakuwa huru, hawi mtumwa katika dola ya Kiislamu, nje ya kuwa watumwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tu. Jambo la sita ni kwamba Uislamu na uhuru wa mtu binafsi, hakuna atakayefungwa kwanza mpaka kwanza kosa lake lithibitishwe mbele ya mahakama ya wazi, na vile vile hakuna kuhukumiwa kifichoni. Na mnapohukumu baina ya watu, Mwenyezi Mungu anasema hukumuni kwa uadilifu kama ilivyobainishwa katika sura ya 4 aya 58. Lakini nyingine ni haki ya kuhukumiwa kwa uadilifu. Kila raia anahukumiwa kwa uadilifu kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika sura ya 5 aya 8, enyi mlioamini, kuweni wasimamizi wa haki kwa ajili ya Allah, muwe mkitoa ushahidi au shahada kwa uadilifu, wala kuchukiana na watu kusikupelekeni kutowafanyia uadilifu. Nyingine katika haki zinazostahili kila mwanadamu ni haki ya usawa wa binadamu. Mwenyezi Mungu anasema, enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adam na yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyieni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu basi. Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye Allah azidi katika ninyi, kwa yakini Allah ni mjuzi mwenye habari zote. Nyingine ni haki ya uhuru wa mahusiano. Mwenyezi Mungu anasema, saidianeni katika wema na uchamungu, wala msisaidiane katika dhambi na uadui, na mcheni Allah, hakika Allah ni mkali wa kuadhibu. Nyingine ni haki maalum za raia katika dola ya Kiislamu, na hapa tutakapoangalia ni haki za Waislamu na wasio Waislamu. Tutaanza kuangalia juu ya haki za Waislamu na wasio Waislamu kwa pamoja. Kila mmoja ana haki ya kuendesha maisha yake binafsi, asiingiliwe katika maisha binafsi maadamu haendi kinyume na utaratibu. Mwenyezi Mungu katika sura ya 49 ya 12 anasema, wala msipeleleze habari za watu. Jambo la pili ni haki ya kupinga udhalimu. Raia wana haki ya kupinga, kuonya na kukemea kitendo cha kidhalimu kitakachofanywa na dola au viongozi wake. Nyingine ni haki ya uhuru wa kutoa maoni na kuamrisha mema. Sura ya 3 ya 104 Mwenyezi Mungu anasema, na wawepo katika ninyi watu wa kulingania kheri na wanaamrisha mema na kukataza maovu, na hao Mwenyezi Mungu anasema ndio watakaofanikiwa. Lakini nyingine ni haki ya uhuru wa kufuata dini yoyote. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya pili ya 256, hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini. Uongofu umekwisha pambanuka na upotofu. Basi anayemkufuru taghut na kumwamini Allah, bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu kisichovunjika. Nyingine ni haki ya kuabudu. Katika sura ya 6 ya 108 Mwenyezi Mungu anasema, wala msiwatukane wale wanaoabudu kinyume cha Allah, wasije wakamtukana Allah kwa jeuri zao bila kujua. Namna hivyo tumewapambia kila watu vitendo vyao, kisha marejeo yatakuwa kwa Mola wao, naye atawaambia yote waliokuwa wakiyatenda. Nyingine ni haki ya kuwashtaki viongozi wa juu ya dola. Umar radhiallahu anhu amesema, kwa macho yangu nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akijilipizia kisasi dhidi yake mwenyewe katika vita vya Badri. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akinyoosha mistari ya jeshi la Waislamu, alilipiga tumbo la askari mmoja. Yule askari akalalamika, ewe Mtume, umeniumiza na fimbo yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale alifunua tumbo lake akasema, samahani sana, unaweza kulipiza kisasi kwa kunifanyia kitendo hicho hicho nilichokufanyia. Yule askari alitoka mbele na kulibusu tumbo la Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema, hicho ndicho nilichokitaka. Jambo la saba katika haki maalum za watu katika dola ya Kiislamu ni haki ya kuendesha dola. Ukhalifa unastahiki kila Muislamu aliamini kisawasawa na kufuata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akiwa na vigezo vya kiongozi vinavyostahiki. Hebu tuangalie haki za wasiokuwa Waislamu katika dola ya Kiislamu. Baadhi ya wasio Waislamu na Waislamu wasioelewa dini yao vizuri hudhani kuwa dini ya Uislamu inaposimamisha dola huwa inaleta vurugu, katili, fujo katika jamii na kadhalika. Na sababu kuu mbili za fikra zao ni kuwa, moja, hawaufahamu Uislamu na matunda yanayoletwa na Uislamu, na pili ni uongo, husda na chuki zilizopandikizwa kwa jamii na wasio Waislamu na viongozi wao ili wauchukie Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 3 aya 118, enyi mlioamini, msiwafanye wasiri wenu watu wasiokuwa katika ninyi, hawataacha kukufanyieni ubaya, wanayapenda yale yanayokudhuruni, bugdha yao juu yenu inadhihirika katika midomo yao na yanayofichwa vifuani mwao ni makubwa zaidi. Tumekubainishieni dalili zote ikiwa ninyi ni watu wa kufahamu. Haki ya wasio Waislamu, moja ni haki ya ulinzi wa maisha yao, kama alivyosema sasa na Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni jukumu langu kusimamia haki za wanyonge. Jambo la pili ni hukumu katika makosa ya jinai zinahusu dhimi kama zinavyohusu Waislamu na hazitofautiani. Lakini nyingine katika sheria za madai vile vile hazitofautiani, Waislamu na sio Waislamu ni sawa. Mwenye kudaiwa atatakiwa amlipe mdai. Na vile vile ni haki ya heshima, hii ni kwa wote Waislamu na wasio Waislamu. Lakini nyingine ni sheria ya mtu binafsi, yani personal law. Mambo yanayohusu imani ya mtu binafsi huhukumiwa kutokana na imani ya dini yake. Kama jambo limeharamishwa kwa Waislamu lakini kwa dhimi ni halali, basi serikali itaendelea kumruhusu kulitenda. Mfano, kuoa bila kutoa mahari, kufunga ndoa katika kipindi cha eda na kadhalika. Nyingine ni haki ya kuabudu na kupewa heshima mahali pa kuabudiwa.
Imekatazwa kuwatukana wasio Waislamu na kuwaheshimu. Waislamu wamekatazwa kujiingiza katika mabishano yasiyo na msingi na watu wa dini nyingine. Yote haya ni katika mambo ambayo yanaonyesha umuhimu wa haki katika wasio Waislamu. Haki ya kusamehewa na kushiriki jihadi. Ulinzi wa serikali dhidi ya maadui zake ni jukumu la Waislamu, kwani wao ndio waliokubaliana na itikadi ya dola ya Kiislamu. Dhimi wao watatoa jizia kama malipo ya ulinzi wanaopewa. Nafsi ya dhimi katika kuendeleza dola ya Kiislamu ni kuwa wenye kustahiki kuongoza ni Waislamu. Dhimi wana haki ya kuchangia maendeleo ya serikali na wakipenda wakashirikiana katika sehemu mbalimbali za kitaalamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu na kufanya vitendo vizuri kuwa atawafanya makhalifa katika ardhi kama alivyowafanya makhalifa wale waliokuwa kabla yao, na kwa yakini atawasimamishia dini yao aliyowapendelea na atabadilisha amani baada ya hofu yao. Sura 24 aya 55. Hadi kufikia hapo, kwa msingi tutakuwa tumemaliza somo la fiqhi kidato cha kwanza hadi cha nne, na katika vipindi vyetu vingine tutaangazia juu ya fani nyingine. Hadi vipindi vijavyo, na tukaribisha muendelee kusikiliza na kufuatilia vipindi hivyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.